Sasa ni bahati mbaya, sisi tunajua kwamba kilichomtoa Dr. Slaa ni pressure yake kwamba na familia, baadhi ya members wake wa familia, kwamba akiwemo mkewe, kwamba hakupewa nafasi ya kugombea urais. Sasa kugombea urais wa Chadema sio mali hatimiliki yenye, I mean, sio hatimiliki ya mtu yeyote. Kwenye chama hiki mtu yeyote tukimuona kwa wakati wake anafaa kuwa mwakilishi wetu kama mgombea urais tunamteua, na ndio utamaduni wetu ndani ya chama chetu. Sasa katika mazingira ya siasa kipindi kile na forces zilizokuwepo, yawezekana kuna makosa yalifanyika ama pengine maamuzi yaliyofanyika yalifanyika kwa haraka sana, lakini ndio hizo political pressures ambazo wakati mwingine viongozi mnakabiliana nazo, lakini maamuzi lazima yafanyike. Na
Let me get this very clear.
yes,
Kwa sababu Dr. Slaa amesema yeye mwenyewe mara kadhaa kwamba aliondoka kwenye Chadema kwa sababu ya ujio wa Edward Lowassa. Na nakusikia wewe ukisema kwamba mwanzilishi wa ajenda ya Edward Lowassa kuja Chadema ni Dr. Slaa. Nimekupata sawa sawa?
Ni sawasawa kabisa, na you can quote me anywhere.
Okay.
Na yeye alimleta Askofu Gwajima nyumbani kwangu Kawe, kwenye Reef Apartments, tukakutana pale tukazungumza. Sasa Dr. Slaa leo akisema Lowassa ndio amemuondoa Chadema, hakuna. Lowassa hakumuondoa Chadema Dr. Slaa. Dr. Slaa ameondoka. Ukumbuke kwamba mpaka siku tunampokea Lowassa Chadema tulikuwa na Lowassa na tulikuwa na Ibrahim Lipumba kwenye high table katika ukumbi wa Bahari Beach Hotel. Lakini vile vile Dr. Slaa alipopata pressure kutoka kwa familia yake, kwa sababu walikuwa wanaamini kwamba yeye ana deserve kuwa mgombea wa urais. Sasa sijui hizo forces yeye Dr. Slaa labda ataeleza hizo forces zilizomhamisha nchi hii zikampeleka kumlaza Serena Hotel Dar es Salaam, baadaye zikamtoa Serena zikampeleka Canada. Canada alipelekwa na nani? Alipewa kiasi gani kwenda Canada? Hayo mambo yeye angeajibu vizuri zaidi, na ni kwa nini akimbilie Canada Mtanzania ambaye alikuwa anajiamini. Sasa kuna mambo mengine tunasema ya kiutu uzima tunayaachia na kwa ya kiutu uzima, lakini ukweli ni kwamba Dr. Slaa ndio aliyekuja na initiative ya kumleta Mzee Lowassa Chadema. Lakini hili nilizungumze vile vile, ningependa niliweke wazi.
Ili kabla hujaendelea, kwa sababu nimesikia kuna watu wakisema hata kama alimleta, lakini alimleta tu kama mwanachama wa kawaida, sio kama mgombea urais. Wewe unalisemeaje?
Wakati ule tulifanya utafiti, niseme ule ukweli, tulifanya utafiti na tulifanya utafiti kwa kutumia foreign consultants ambao walitusaidia na tuliwagharamia, wakatufanyia utafiti wa nani aliyekuwa na nafasi kubwa sana ya kushinda urais kwa mwaka ule. Hilo moja, kati ya wagombea wote wa upinzani na wagombea wote wa Chama cha Mapinduzi, wa vyama vyote. Pili, tulifanya utafiti wa ni sera gani zilikuwa zinawakwaza zaidi wananchi. Sifa kubwa mbaya aliyokuwa nayo iliyokuwa inazungumzwa sana dhidi ya Mzee Lowassa ilikuwa ni fisadi. Katika ajenda ambazo utafiti ule uliweza kuestablish, ufisadi ulikuwa ni issue namba 9 kwa Watanzania. Kwamba namba 1 ilikuwa ni masuala ya afya, namba 2 ilikuwa ni elimu, namba 3 ilikuwa ni kipato. Hivyo kwa hiyo vikafuatana zile priority, lakini namba 9 ndio yani rushwa ilikuwa concern namba 9. Na katika score ya wagombea Lowassa alikuwa na very very high score. Na Dr. Slaa anajua hili. Tukakaa tukashauriana, Dr. Slaa, angalia maoni ya wananchi kupitia kura ya maoni ambayo imefanywa na mtu ambaye alikuwa hamjui Slaa, hamjui Lowassa. Lowassa was in CCM. Tuliwafanyia wote, kina Membe, wewe ulikuwepo, mimi nilikuwepo, na wengine wengine, kina Mzee Lipumba, Profesa Lipumba, na watu wote ambao walikuwa wanaonekana pengine wanaweza kuwa na interest ya kugombea, waliokuwa wanasemekana watagombea urais. Kwa hiyo kwa misingi ile tuliona kabisa kwamba tulianza kutengeneza strategy and winning formula kwamba Slaa as for himself hawezi akashinda urais kwa mujibu wa zile takwimu ambazo zilikuwa zimetolewa kipindi kile.
Sasa Lowassa pamoja na matatizo yote hayo aliyokuwa nayo, alikuwa ana nafasi kubwa ya kushinda urais kuliko mgombea mwingine yoyote ule katika uchaguzi wa mwaka 2010 na 2015.
Yeah.
Na ukweli unabakia kwamba alishinda uchaguzi ule. Huo ndio ukweli wa mambo, kwamba ni kweli Lowassa alishinda uchaguzi ule. Sasa kama hakutangazwa ama nini, hilo ni jambo jingine, lakini kwamba alishinda ni kweli alishinda, kama ambavyo utafiti ulikuwa umetuonyesha. Na kutokana na utafiti ule tukamwambia Dr. Slaa, tunachohitaji sisi ni kubadilisha hii nchi. Yawezekana tusiwe na watu tunawataka kwa 100%, lakini tukiwa nao 60% tukaweza kubadilisha. Kuweza kukitoa Chama cha Mapinduzi, lazima kutengeneza strategy za kukigawa Chama cha Mapinduzi wakati wote ule. Na hiyo mimi kwangu imekuwa ni agenda, sio ya mwaka huo tu, ni agenda yangu ya kudumu kwamba anytime napopata fursa ya kukidismantle Chama cha Mapinduzi, politically is a workable strategy. Kwa hiyo
Kwenye hiyo hiyo unasema tulimwambia alikataa.
hakukataa na tulikuwa wote, na hata wewe utaweza kumbuka kuna maeneo ambayo ulishiriki vile vile. Hata viongozi wengine wakuu wa chama chetu tulishiriki na tulishauriana. Sasa dakika za mwisho mwenzetu anatoka, ameshawekwa sawa huko, anakuja na siku ya mwisho anatoka anaanza kutusingizia, oh, Mbowe amemleta, mara sijui kuna pesa zimetolewa kwa Mbowe.
Siku ya mwisho.
Ujinga mtupu. Mimi Lowassa alikuja Chadema hakunipa senti 5 yake, mpaka anaondoka Chadema Lowassa hakuwahi kunipa senti 5. Na mimi siko kwenye kufanya biashara katika Chadema. Ningekuwa na nia ya kufanya biashara ningefanya biashara siku nyingi sana. Kwa hiyo huo ndio ukweli wa mambo.
La mwisho kuhusu Lowassa,